Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bado tunaendelea na maswali na majibu kutoka hapa Sadi TV. Ni challenge. Akifaulu bodaboda huyu hapa alikuwa kijiweni naye akifaulu anaibuka kuwa mshindi wa Msimbazi wekundu. Bwana shika ikuzoee. Na kwenda swali la kwanza haraka haraka, kofia yako ina rangi ngapi?
Kofia yangu na rangi moja tu.
Rangi moja tu. Bwana, swali la kwanza anakwenda Chale, anasema kofia yake ina rangi moja, kofia yake ina rangi tatu. Bwana, tutajie rangi tatu ambazo kwenye kofia yako. Swali la pili.
Mimi nilisema kofia yangu ina rangi moja. Watu ambia tatu.
Tatu, ndio nataka ututajie kwa sababu watu wanaona kule ni tatu. Mimi sijakongopea. Ni tatu, wanakuona kule watu wanasema ni tatu.
Tatu.
Eh.
Ah, hapana, mimi sina hakika kama ni tatu.
Kwa hiyo swali la pili naona umeshinda.
Swali ya kwanza hivi nimeshindwa kwa sababu umekataa. Mimi nasema moja, unasema tatu.
Aya. Tatu. Na hizo tatu nataka uzitaje kwa sababu ni kofia yako, ndio swali la pili.
Ah, sawa, twende nyingine. Swali la pili sasa nianze kutaja.
Eh, hizo rangi ambazo kwenye kofia yako ni tatu. Nimeshakusaidia mimi, nakwambia zipo tatu. Zitaje.
Ah.
Eh.
Sasa mimi marangi kimkiswahili mimi sijui, labda nitaje mkifaransa.
Lugha yoyote ambayo unajisikia hata mkibembe ukitaja tu fresh.
Yeah. Kofia yangu ina rangi ya vere.
Nitawasaidia kutafsiri. Kama kijani kijani hivi.
Kama kijani kijani hivi.
Asante.
Yeah. Si ndio rangi moja ambayo nilisema. Tuone rangi nyingine.
Eh.
Nyeusi.
Nyeusi nyeusi hivi. Eh.
Rangi nyingine.
Eh.
Ah, hiyo nyingine sijui.
Bana, mimi sitaki kuwa muongo, nataka niwe mkweli. Unaona kofia hii hapa ya kaka ina rangi tatu. Umeona? Nyeusi hii hapa ambayo ulitaja na nyeupe umesahau.
Ai basi nyeupe ni rangi?
Nimekuibia. Ni nini sasa?
Ah, sio rangi, maandishi haya.
Sasa bana, amua mwenyewe tuambie. Subiri sasa watu waamue, dondosha comment.
Sawa, tuko pamoja.
Eh.
Nyeusi ndo rangi na vere ndo rangi. Hii sio rangi bwana, hii ni maandishi.
Kwa hiyo haya maandishi yameandikwa na rangi gani? Maandishi yanaandikwa na rangi gani? Au amesukwa tu na ameota? Maandishi yanaandikwa na rangi.
Twende twende twende.
Eh bana, maswali mawili amekwenda chali. Bado tuko hapa.
Kweli.
Bana, kwa haraka haraka nikiangalia pikipiki yako hii ni nzuri, afu imependeza. Ah! Eh bwana, tuambie pikipiki yako ina uzito wa kila kilogramu ngapi?
200.
200? Ah, una uhakika?
Ni hakika.
Bana, mbona hapa ameandika 158? Ni za uongo.
Hapana, ni za uongo.
Waona biashara na mzungu.
Kilo inakuwa 200 pikipiki.
Bana, tumekutana na kaka mbishi kweli. Da! Mzungu ameandika 158. Yeye anakataa anasema 200. Sasa tukubali nani hapo? Tukubali na tukubali wewe, tukubali mzungu.
Nikubali mimi si ndo naiendesha?
Kwa hiyo mzungu ni mwongo.
Ah, si ni chapa tu anaiweka tu hapo.
Lakini sio chapa hiyo hapo, ni halali yake, hata ukienda kuulizia kwenye kampuni.
Pikipiki inakuwa mimi nishauliza kwenye kampuni, pikipiki ni kilo 200.
Haya, mpenzi mtazamaji, hii swali mimi nampa. Na wewe kama unakataa, dondosha comment yako, hakika wako andika pale ni kilo 158, aidha ni yeye ambaye alishinda kwa 200. Kwa siku ya leo sitaki ubishi, nataka ninaye vizuri tu. Swali mbili amefeli, moja kasema mwenyewe amepatia. Mimi nimemwambia amekataa. Ah, namkubalia. Bana, umeshinda.
Sawa sawa.
Kuna baki maswali mawili. Ukishinda yote mawili unakuwa mshindi kwa siku ya leo. 10,000 hiyo unachukua. Na ukifeli tu mmoja unakuwa unaiaga safari.
Sawa sawa.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari? Haya bana. Tuambie, wewe ni mshabiki wa Liverpool?
Manchester United.
Manchester United. Haya, hapa chini kwenye nguo yako wanaandikaje? Hapa kwenye hapa hivi Manchester, hapa kwa maandishi wanaandikaje na ni herufi ngapi?
Kwenye nguo yangu hapa kwenye maandishi hapa hapa.
Swali ya mwisho, kifaulu hapo unakuwa mshindi.
Hapa wanaandika team viewer.
Team viewer.
Ya team viewer.
Ina herufi ngapi hiyo sasa?
Team viewer.
Kiingereza hicho umesoma sana kaka. Team viewer.
Yeah.
Kuna watu ambao
Ah, simwangalie mtu, simwangalie mtu. Siangalie mtu.
Kuna watu ambao wanaibia huko nishaona. Kuna wengine kwa naangalia watu kwa sababu naona kuna wambea huko. Wamejaa. Wapo.
Team viewer. 10.
10.
Yeah.
Tuhesabu. Bana, Amesema kuna herufi 10, tunahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bwana huyu bwana yuko makini. Lakini kuna mtu ambaye niliona anataka kufanya unokonoko lakini hakika haja.
Sijamwambia.
Unafiki yupo. Okay. Bwana, kuna baki swali ya mwisho.
Si tushamaliza
Nilisema mbili.
Si mbili usha swali mbili.
Hiyo ilikuwa ni moja, ilikuwa na A na B. Bado moja.
Twende sasa twende.
Bwana, huyu bwana amefaulu swali mbili. Amefeli mbili. Kuna baki swali moja. Akifaulu mshindi kabisa, na hakifeli hanaiaga mashindano. Uko tayari?
Nipo tayari.
Basi swali la mwisho tunakwenda kwenye pikipiki yako. Pikipiki yako ina rangi ngapi? Uchukue tu haraka haraka tuondoke.
Pikipiki yangu.
Ina rangi ngapi?
Yote yote pikipiki yote.
Pikipiki, yani tunasema pikipiki, tuhesabu pikipiki rangi ambazo ziko kwenye pikipiki ni ya kwako, unaijua kila siku unaosha wewe. Au ushaki pikipiki wewe?
Naoshaga pikipiki tu sana.
Tunataka sasa tujue rangi ambazo ziko kwenye pikipiki.
Pikipiki ina rangi sita kama sijakosea, sita.
Sita. Una uhakika?
Yeah, nina uhakika.
Tuhesabu kabisa.
Hesabu.
Bana, tunakwenda kwenye pikipiki aweze kuchukua zawadi ya shilingi 10,000. Tunaomba basi tuhesabu kwa haraka haraka. Tunaanza sema rangi sita. Tunaanza hapa. 1 2 3. Hey. Zipo kweli? Mimi naona 4. Sasa hizo zingine sijui ziko wapi. 4 5. 1 1, twende taratibu. 1 2 3 4.
Hesabu hii hapa.
Hii hapa. Kwani hii hapa na hii wana tofauti?
Tunachukua hii. Moja hii, mbili, tatu,
4 5, sawa, 5 6.
Hii ni njano. Ni kama hii hapa.
Hapana, kuna tofauti. Kuna nyingine hapa. Naona kuna tofauti. Hamna. Ziko saba.
Ziko saba.
Ziko saba, rudie. Nakuja kwenye bendera ya Tanzania, na kwenda kwenye bendera ya Tanzania. Kuna rangi hapa tuhesabu, kuna hii hapa tuhesabu. Nilisema pikipiki nzima. Nimesema pikipiki nzima. Haya, bwana kafeli. Hajafeli, hesabu ukimaliza utaniambia. Haya, hesabu. Pikipiki yake. Nimesema pikipiki yake.
Pikipiki otango ushika.
Baba,
subiri sasa. Mimi na swali kidogo natakiwa uende ujiulize huko.
Ah, watatujibia watu kule.
Yeah.
Watu watadondosha comment.
Uniambie tu kwamba pikipiki ina kilo 158.
Na 8.
Kwa sababu hiyo swali umenibania.
Ah, nimekupa.
Sema tu kwamba nimekosa.
Nimekupa. Ndio swali la pili, ndio swali la kwanza wewe kushinda. Na nataka nione tena comment ya watu. Kama mimi nimepatia, dondesha comment yako. Kama umepatia huyu bwana, dondesha comment. Kwa sababu mimi nafuata gisi mzungu anavyoandika, lakini huyu bwana anakwenda ndivyo sivyo. Bwana, tukutane muda mwingine. Niite J4G kijana mahiri Tanzania. Benze kamera akiwa ni mara ya kwanza, mtu fulani, mtu kabambi, mtu ambaye sijui nikwambie, anaweza kila kitu. Ukitaka picha za location, video, music, movie, everything anaweza kijana. Sio mwingine ni Maston OG anayefanya vitu vizuri. Bwana, huyu hapa ndio mshindi wa siku ya leo. Kwa hiyo amejishindia zake 10,000. Si hatubahatishi, tunatoaga tu live kama unavyoona kama na hii hapa. Bwana, asante, ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania. Ciao. Shika picha mama.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.